Asalama alaikum ndugu zangu, poleni sana na majukumu yote yanayoandama. Sina mambo mengi sana leo, nataka niwapeni elimu ambayo inaweza kuwasaidia katika maisha yenu ya utafutaji. Wale watu ambao mnatafuta pesa kwa muda mrefu lakini mambo yenu hayaendi sawa. Hii kila siku wanawaelekeza, nimewambia inaitwa karafuu maiti. Hii kuna original na kuna feki. Hii ni dawa ambayo unaweza ukaitumia kuioga mara kwa mara, inaweza kukusaidia kukuondolea vifungo, manuksi. Unaweza ukachukua karafuu maiti hii ukaisi ponya ponya. Hii kawaida yake ukiifanya hivi, umeona inatoa unga. Hii ni ambayo yani yenyewe inakuwa iko soft, lakini pia ukitaka kujua, watu wengi wanatafuta karafuu maiti lakini wanapataga feki. Sasa ukitaka kuijua yenyewe, chukua kibiriti ifanye namna hivi, unaiwasha hivi, sawa. Kisha iwasha namna hivi, ile yenyewe utaiona inawaka, umeona inawaka kama hivi, sawa. Ikishawaka hivi unaweza ukaiweka hata hapa kwenye maji mfano. Wow. Yani yenyewe inawakaga kama mshumaa. Unaiweza ukaiweka kwenye maji namna hivi, na ukaiweka kwenye maji na yenyewe ikaendelea kuwaka. Kwa hiyo ukiona karafuu maiti umeweka kwenye maji kama hivi inawaka. Kwa hiyo unaweza ukaiacha hivi ikawaka, ikimaliza hapo pia unaweza ukachukua ile maji halafu ukachanganya kwenye ndoo yako ukaoga. Kama ukipata bahati namna hivi ikawaka, basi ndugu yangu utakuwa umekuwa uko the best kabisa. Lakini karafuu maiti feki ukiiwasha hivi haiwaki, haiwaki. Na yenyewe nadhani zinakuwa ziko namna hivi. Sijui unanielewa vizuri. Tumia hizi kuondoa mikosi. Huu mwaka 2026 usiuanze vibaya. Mimi waga napenda sana kuwapeni elimu ili muweze kufanikiwa. Hii kama ulioga chumvi ya mawe, sijui ulioga kivumbasi, sijui ulioga nini, tumia hii kitu ndugu yangu. Waganga wengi watashindwa kuwaelekeza kwa sababu wanahitaji na wao wapate riziki. Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, kwa hatua ambayo nimefikia mpaka sasa hivi niko hapa Marekani nafanya kazi yangu. Siwezi kushindwa kuelekeza dawa ndogo kama hizi mkaenda kujitibu wenyewe. Kwa hiyo hii ndiyo karafuu maiti original. Nendeni mkanunua huko kwenye maduka madawa ya asili. Msiniambie mimi unauza shilingi ngapi? Mimi siuzi. Mimi kazi yangu ni kuwapeni elimu. Mimi hizi nazitumia kwa ajili ya kuwachanganyia dawa wagonjwa wangu ama wateja wangu ambao wanataka zile dawa za mivuto, kwa huwa nazitumia kwa ajili ya kuchanganyia kwenye mivuto. Niwatakie siku njema, bado nipo Marekani. Kama una shida na mimi nitafute anytime. Namba zangu za simu ni 0755631291. Bye bye.